Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahmoud Thabit Kombo amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amepata uungwaji mkono mkubwa ulimwenguni kutoka kwa viongozi wa mataifa mbalimbali na Umoja wa Mataifa UN kufuatia ushindi mnono aliopata katika uchaguzi mkuu uliotamatishwa Oktoba 29, 2025. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, Mahmoud Thabit Kombo amesema viongozi hao wamempongeza Rais Samia kwa ujasiri wake wa kurejesha amani nchini licha ya mawimbi ya machafuko yaliyochochewa na mitandao ya kijamii. Katika mikutano ya faragha iliyofanyika kando ya mkutano wa 39 wakuu wa nchi na serikali ya Umoja wa Mataifa AU nchini Ethiopia, Rais Samia alikutana na viongozi wenye ushawishi mkubwa akiwemo Rais wa Angola na mwenyekiti anayemaliza muda wake wa AU Joao Lourenco na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed. Balozi Kombo amesema viongozi wote walimpongeza Rais Samia kwa ushindi mnono na namna alivyoweza kudhibiti hali ya usalama kabla na baada ya uchaguzi. Balozi Kombo amesema viongozi wa dunia wamebaini kuwa maandamano na vurugu zilizotokea Tanzania ni sehemu ya wimbi la kidunia la matumizi ya mitandao ya kijamii yanayolenga kuvuruga mataifa ili kugombea rasilimali. Viongozi hao wameahidi kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hali na mali, wakikumbuka fadhila za Tanzania katika kusaidia ulinzi na kutoa misaada ya chakula kwa wakati wa ukame.